Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Ni mimi wako Pastor Peter Chege. Ni muda hatujaweza kuwa pamoja, lakini kuna mahali tuliachia last time na nikaongea about the spirit of envy, the spirit of envy, wivu, roho ya wivu. Na hapo ndipo nataka kuendelea ili tukamilishe ujumbe huu, this being the second and the final episode of the spirit of envy. Naamini ya kwamba the first episode ama the first sermon ilikuwa ya baraka kwako. Ni mimi wako Pastor Chege. Let's pray ili tujifundishe neno la Bwana leo hii katika jina la Yesu Kristo. Father, in the mighty name of Jesus, how I give you praise, how I give you glory, how I give you all the honor in the mighty name of Jesus. You are such a glorious God, such a merciful God, O Jehovah. You have been with us, O Jehovah Father, through the rains, through the dry seasons, O God, through the storms, through, O Jehovah, the good times, you have been our God. We can only, Jehovah, thank you. We can only, O Jehovah, serve you or with reverence in the name of Jesus Christ, knowing that God, you are just a wonderful God. We have no other God besides you. We will bow to no authorities that Jehovah Father are contrary to your will, but we will bow to your authority and to the authorities ordained of you in the name of Jesus Christ. We bless you. Thank you for this moment as we share the word of God. I pray, speak with our spirit, O Jehovah Father, and help your people in the mighty name of Jesus. You are greater and you are glorious. We honor you. We bless you. In Jesus' name, amen. Thank you. Ni wakati wa kushiriki neno la Bwana na I want to read a scripture. Nimesema we are going to see the final sermon of the spirit of envy katika jina la Yesu Kristo, because nime receive a lot of remarks concerning this sermon, na kuna mtu anangojea sana the second episode. Kuna mtu anangojea sana. So I know that God is going to speak with somebody in the name of Jesus Christ. So whenever you get this video, just comment and let me know that you are getting blessed in the name of Jesus Christ. In the book of Esther, because I'll be taking this story na nimalizie the points ambazo nilibakisha. Kuna some point nilianza nikapeana one that envy causes conflicts. Nikasema number two that it brings resentment and leads to adultery, murder, stealing, etc. Mambo kama hayo yanatokana na wivu. Mtu anaenda kufanya dhambi ya usherati kwa sababu ako na wivu. Kuna mtu tu ataamua ya kwamba huyu dada nitatia yeye mimba just kwa sababu anamsikilia wivu. So it is good to know that the spirit of envy imesumbua watu wengi. Watu wameua, watu wamenyang'anyana, watu wamepigana, watu wamechukiana just because of the spirit of envy. Na nikasema hivi kwa wale maybe haukufuatilia the first video that envy is a feeling of displeasure because of the success of the other person or success of others. Ni roho ama ni feeling ya kusikia ya kwamba hujaridhika kwa maana mwenzako anaendelea kuliko wewe. Kuna mtu tu anaangalia mwingine ambaye ako mbele yake anasema ya kwamba haki ya Mungu ama haki ya nani, vile watu huapa, sitaruhusu waendelee, watoto wake hawataendelea nikiona, because of envy. Haezi yeye olewa mbele yangu, hawezi nunua gari nyumba mbele yangu, hawezi jenga mbele yangu. Because of envy, watu wamechimbana, watu wameuana, na we said ya kwamba the spirit of envy is like cancer. I'll be speaking that as the third point. Tuanze hapo. Now, in the book of Esther chapter 3, Nisome hapo then we pick a story alafu tuendelee na the points. Biblia inasema hivi, Esther chapter 3. After this thing did King Ahasuerus promote Haman, the son of Hammedatha the Agagite, and advanced him and set his seat above all the princes that were with him. And all the king's servants that were in the king's gate bowed and revered Haman, for the king had so commanded concerning him. But Mordecai bowed not, nor did him reverence. Then the king's servants, which were in the king's gate, said unto Mordecai, Why transgressest thou the king's commandment? Now it came to pass when they speak daily unto him and hearkened not unto them, that they told Haman to see whether Mordecai's matters would stand, for he had told them that he was a Jew. And when Haman saw that Mordecai bowed not, nor did him reverence, then was Haman full of wrath. And he thought scorn to lay hands on Mordecai alone, for they had shewed him the people of Mordecai. Wherefore Haman sought to destroy all the Jews that were throughout the whole kingdom of Ahasuerus, even the people of Mordecai. Skia this story. It is a very interesting story. Mfalme amepromote Haman. Haman is a Chaldean or ni Mubabilonia, ni wa ufalme zile ambazo wana wa Israeli walikuwa wametekwa na kupelekwa kule mateka. Na Babylon ilipoanguka, ufalme ukaenda na the Persians and the Medes. So wakati huu Ahasuerus is a king of Persia na Mordecai ni mmoja wa walinda lango mahala pale. Mordecai is a Jew, a devout Jew ambaye ameamua ya kwamba mimi sitainamia miungu ama watu wanadamu, nitamuinamia Mungu peke yake. And it happened ya kwamba now Haman is promoted. And Haman being promoted, it means ya kwamba akaamua lazima ainamiwe na kila mtu. See, he is promoted na that position hakuna mtu anamnyang'anya, but he is so envious ya kwamba anataka kuona ya kwamba everybody atabow, na ikawa ya kwamba akaenda pale kwa wafanyikazi wengine wa King Ahasuerus akawaambia kwamba nipitapo lazima muniinamie, mtambue mimi ni nani, you bow, you pay obeisance unto me. Lakini Mordecai hakukubali, na Mordecai akawa ya kwamba amewaelezea wale wenzake that I am a Jew and Jews we don't bow to men or to any other thing or objects but to God Yahweh. So this thing provoked the other gatekeepers or wale officers walikuwa wanakaa na Haman, wakaingiwa na roho wa kuenvy Mordecai. And they reported to Haman. After talking to Mordecai day in, day out, they reported to Haman. Na Haman alipoona ni kweli Mordecai is not bowing to him, Biblia inasema ya kwamba akaingiwa na roho ya hasira, na roho hii ikamfanya akasema ya kwamba I will not lay hands only on Mordecai but I will lay hands on every Jew in this nation. Nimekuambia kwamba hii ni mbegu imeanza tu kimzaha. Haman is promoted, the wrong person sitting in a high position, lakini hajatosheleka, anataka kuna roho kubwa sana ya wivu ndani yake. Hakuna mtu mwingine anataka ainamiwe isipokuwa yeye na mfalme. Kwa hivyo kama unasema unainamia Mungu, lazima uinamie Haman pia. Kama unasema unamuinamia mfalme, lazima uinamie Haman. Na this is a seed of the enemy ambayo imekula watu wengi sana wanaojiona ya kwamba ni wao wanaofaa kuliko wengine. So if anyone tries to rise above them, they must oppose and fight back.
Ukiona ukiwa na roho ya fighting people na wengine wako in low positions than you, wengine ni hohehahe zaidi, hawajafikia kiwango chako, but you are still fighting them, ujue ya kwamba you are envious. The spirit of envy has taken you captive, has taken hold of you. And it happened, Mordecai is in a high position. So hata akose kuinamiwa, nothing can change ya kwamba yeye si vice president. But because Mordecai could not bow, hii ilimfanya aseme ya kwamba I will destroy a whole tribe, I will destroy a whole nation ya watu ambao wanakaa huku na ni Wayahudi. And it took the intervention of the hand of God to save Mordecai and to save the Jews. We know the story how Esther fasted together with the maids. Na akaambia the whole nation ama the whole tribe of Israel, fast together with me for 3 days. What we usually call the Esther fast. 3 days. Wakajinyima na finally Esther akaenda mbele za mfalme. We know the story. Now, I want to pick here. Niseme ya kwamba envy, tulifikisha point number 2. I want to go to point number 3. Envy, nilisema ya kwamba it is a spirit. Na envy makes people miserable. It makes people miserable. Point number 3, niliongea ya kwanza na ya pili. Now I'm talking about the point number 3. It makes people miserable. Envy is to the soul what cancer is to the body. Nilisema kuna watu ugonjwa wanaoenda kupimwa na daktari na wanaumia milini mwao, wanaenda wanapimwa kipimo, wanapelekwa kwa machines, wanafanyiwa scan, all those scans and tests zinatoka ya kwamba ugonjwa hauonekani, because microscope and the scanning machines cannot detect demons. Demons zitapitia tu kwa machine na hazitaonekana because they don't have bodies. So unaambiwa enda urudi nyumbani, hatujaona ugonjwa. Hebu angalia moyo wako, yaweza kuwa ya kwamba you are so envious and jealous. Hutaki kuona mwenzako akivaa vizuri, hutaki kuona mwenzako amenyolewa vizuri ama ameshukwa vizuri kuliko wewe, hutaki kumuona ako mrembo kuliko wewe. Kuna watu wanaumwa na vitu ambazo hata saa zingine ukiziangalia unashindwa, Mungu, what is this? Just kwa sababu wewe ni mwembamba na mwingine ni mnene kuliko wewe, inakufanya you are competing because of envy. Unaenda kuongezewa mwili vituko. Sasa ukiongezwa na huku nyuma nyasi moja inaenda ina outgrow kuliko ya hii ingine. Sasa unaenda upande moja ukitembea iko juu, ingine chini. Ulijiharibu mwili na wembamba wako, ukaenda kuongezwa vitu just because you are envious of those people ambao wanakaa wanene. Kuna wengine wanene wana envy wale wakonde, and they are doing all sort of manners kuona ya kwamba they outdo wale wanakaa wako na figure 8 and model figure. No, it is a spirit. Wakati utaona ya kwamba unaingia kwa mashindano, unhealthy competition, jua ya kwamba you are becoming miserable because of this spirit. Na ni vyema kumwambia Mungu, God help us, tusaidie e Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. We need to tell God, just kindly help us in the mighty name of Jesus Christ. Nikasema hivi in that point number 3 that envy is to the soul what cancer is to the body. Vile kansa inakula mwili, hivyo ndivyo envy inakula nafsi yako. Don't allow envy ikufikishe kiwango ya kwamba you are living a miserable life.
Unaenda una invest, unapoteza just because ulitaka hata wewe usikike uko na gari kwa barabara, usikike uko na shamba. Unhealthy competition inatokana na kitu kinaitwa envy. Unaenda kwa mchungaji, unaona ya kwamba ako na kanisa kubwa kuliko yako. Mpendwa, aliyekuita ni mwaminifu. Kama hajakupatia washirika wengi, usiende kuharibu kanisa ya ule ambaye ako na wengi. You don't know the labor, you don't know the cost, you don't know the calling, because we are all called differently and we are all graced differently. Hivyo ndivyo iko katika hata ndoa, katika familia. Kuna mama atazaa watoto 12, wewe Mungu akupee moja. Don't be envious kwa yule ambaye ako na wengi, ukimuita ati afikiria anazaa kama panya. No, graces are different. We are graced differently. Huyo amepewa wengi kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini. Mungu amefanya mahesabu akaona yule ambaye atalizi watoto godly na wafike mbinguni ni huyu mama, kwa hivyo anampea wengi. Akaangalia wewe akaona maybe nikikupea wengi watakuwa stress na wengine watakusumbua, utakufa mapema, akakupatia mmoja. Si kwamba Mungu is unfair, no. God is all seeing and all knowing. He is all powerful, all knowing, na Mungu anajua kupanga mambo. So why kill yourself because of envy? Why kill others because of envy? Why die prematurely because ya magonjwa ambayo yanaambatana na kitu kinaitwa envy? Now, point number 4, it robs us of our freedom. It destroys relationships, family ties, and such. So it robs us of our freedom, destroying our relationships, our family ties, na mambo kama yale. So envy ni mwizi, inatunyang'anya our freedom. The moment you are envious, uko katika jela fulani, umefungiwa katika jela fulani, na mtu ambaye ako katika jela hana freedom. He is under control of guards and policemen. Bwana Yesu asifiwe. So the moment you are under this spirit, you are a captive. You are a prisoner until God delivers you. And I usually say ya kwamba deliverance comes out of a willing spirit, a willing heart. Mungu hawezi kuokoa kama hautaki. Praise God. Ashadabaganda. Mungu hawezi kuokoa kama hutaki. So may God help us in the name of Jesus Christ.